Gilly Bonny Online TV.
Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu, shule zetu kwa ujumla kwa matokeo mazuri, na alhamdulillah matokeo ya Al-Hikma Foundation tangia shule hizi zianzishwe si matokeo ya kubabaisha. Haya sio matokeo ya kubabaisha kwamba ni matokeo ya kufumania za bahati mbaya. Ukifuatilia historia za shule zetu, na uzuri kwamba historia tunazo, dokumenti zipo, hata ukitaka matokeo ya miaka 10, 20 nyuma tutakuletea, utaona namna tulivyokuwa tukipanda. Nitumie fursa hii kuwapongeza walimu wetu wote wa shule zote kuanzia primary, girls na boys. Hongereni sana, na Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi na awalipe kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niwasomee tu matokeo machache. Safari hii Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko boys. Al-Hikma Girls wameupiga mwingi kuliko Al-Hikma Boys. Girls, jamani, girls Division 1, Division 1 girls ni 67 na Division 2 ni 16 na 3 ni 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0. Ni wanaume mbona hata hamsemi Allahu Akbar? Takbir. Wanaume takbir. Kila anayejijua ni mwanaume takbir. Takbir. Maana naona mnaanza kuleta visokorokwinyo humu humu. Narudia matokeo. Al-Hikma Girls Division 1 67, Division 2 16 na 3 1 tu. Hatuna 4, hatuna 0, alhamdulillah. Al-Hikma Boys Division 1 40. Sema ni mashallah basi, hata mjipongezi. Al-Hikma Boys Division 1 40, Division 2 41 na Division 3 watano tu. Hatuna 4, hatuna 0. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza wanafunzi na niwaase watoto wetu wazuri, niwaase maadili mema, tabia njema, elimu bora mliopewa kupitia Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys muyaendeleze. Na taasisi yetu itaendelea kuwahesabia kwamba nyinyi ni wanetu. Hata mkifika mkafika wapi bado nyinyi ni wanetu, mtake msitake. Na nyie vidume hata mkiota ndevu bado wanetu. Huko mnakokwenda muikumbuke Al-Hikma Foundation imewatendea mema kwa namna moja ama nyingine, muikumbuke kwa dua na kwa kheri. Na mtakapohitajika wakati wowote, hakikisheni mnaitikia wito wa taasisi iliyowalea kiroho, kiimani na kielimu. Lakini tuna umoja wa wanafunzi waliomaliza katika shule zetu Al-Hikma Alumni. Naomba mujiunge, wasichana na wavulana, jiungeni katika alumni hizi. Maana yake mnaendeleza yale yale ya Al-Hikma Foundation, na wenzenu waliowatangulia katika alumni hizi wanafanya mambo mengi makubwa, wanasaidia mayatima, wanakwenda mahospitalini, wanasaidia wagonjwa mbalimbali. Na Qur'ani imesema waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi huenda mkifanya hivyo mkafaulu. Kwa hiyo msione bwana, mimi nishamaliza bwana, Al-Hikma inanifuatafuata mpaka huku, utakuwa unafanya makosa na utapata madhambi. Na niwaombe wazazi wenu ili muendelee kuyaishi yale yale ya Al-Hikma. Wazazi muwaruhusu watoto wenu, ikiwezekana muwaamuru wajiunge na umoja wa wanafunzi waliohitimu katika vituo mbalimbali vya Al-Hikma, ambao ni maelfu kwa maelfu maarufu kama Al-Hikma Alumni. Mwisho, kwa kuwa matokeo ya primary yalikuwa ni ya mwaka jana, si vibaya pia nikayataja. Al-Hikma Primary, masha Allah tabarakallah, hata kama matokeo ya mwaka huu yanahusu hawa sekondari, lakini kuwaonyesheni kwamba tuko vizuri kiasi gani. Al-Hikma Primary, masha Allah tabarakallah, wanafunzi wetu wana A na B tu. Mfano, Al-Hikma Primary A zipo 139 na B zipo 28 tu. Hatuna cha C wala D ya dada wala F ya Fanta wala J ya Juma, hatuna. Hii ni wazi kwamba kazi inafanyika. Hongereni sana shule zetu zote kuanzia primary girls na boys. Baada ya kusema hayo, sisi pia hatuna tabia kupongeza kwa maneno, tunapongeza kwa maneno na vitendo. Sasa niseme kama mgeni rasmi ya shughuli hii ambayo ni fupi, ambayo malengo yake ni kupongeza shule zetu kwa kufanya vizuri na kwa matokeo yaliyo mazuri, niseme niko tayari kugawa zawadi zilizoandaliwa kwa ajili ya walimu wetu, certificate kwa ajili ya watoto wetu. Mimi niwaombe vijana, certificate hizi zitengenezee kabisa frame, ziweke nyumbani kwako, hata kwenye chumba chako. Usione itanisaidia nini mimi. Mimi siwezi kupata kazi kwa kitu kama hichi. Ile itakusaidia siku utakapopata mtoto, ataona baba alivyokuwa akiupiga mwingi au mama wakati huo. Kwa hiyo ni kumbukumbu, ni dhikrayat ambayo hatupaswi kupuuza.
Kama mzazi, kuna shule nyingi ambazo tungeweza kuchagua kupeleka watoto wetu, sio kwa sababu ya kwamba Al-Hikma labda ada yake ni rahisi au ada yake ni ghali kwa ajili ya makundi fulani. Hapana, wazazi tunachagua kuwaleta watoto wetu Al-Hikma kwa sababu tunajua ni kitu gani tunakihitaji kwa watoto wetu, na tunajua watoto wetu wapate elimu ambayo inawapa sifa gani katika maisha yao. Kwa ufupi, tunajivunia sana watoto wetu kusoma Al-Hikma na tunawashukuru sana uongozi wa shule, walimu na wafanyakazi wote, hata wale ambao wanafagia shule zote za Al-Hikma. Kwetu tunawashukuru sana kwa kazi nzuri walizozifanya.
Naitwa Arafa Ramadhani Abdallah. Siri ya mafanikio, kwa sababu gani wasichana tumefaulu sana ni nidhamu. Tulikuwa tuna nidhamu kwa walimu wetu, tunasikiliza kila anachotuambia. Fanya hivi, tunafanya, usifanye hichi, tusifanye, hatufanyi. Ndivyo.
Kwa majina naitwa Nawara Abdulkadir Mohamed. Mimi nataka niwashauri wanafunzi wenzangu wawe na nidhamu, wasikilize walimu wao. Kitu ambacho sisi tunachokifanya ni kwamba tunaenda kwa walimu wetu, kitu ambacho hatujakielewa tunawasumbua sana walimu wetu. Kitu ambacho hatujakielewa, yani tunamsumbua sana mwalimu, mwalimu tufundishe, mwalimu tufundishe. Yani hata inafika stage ambayo walimu wakituona wanakimbia. Sasa mimi nataka niwaambie kwamba wanafunzi wenzangu wasikilize wazazi wao, walimu wao na nidhamu, watafute elimu. Sisi tunashukuru sana shule yetu ina madini mengi ya masomo.
Kwa majina naitwa Khalid Ramadhani Mwango, ni mwanafunzi niliohitimu kidato cha 4 mwaka 2024 katika shule ya Al-Hikma Boys. Nimepata division 1 ya pointi 14. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jitihada za walimu na za kwetu sisi wanafunzi. Siri ya mafanikio yetu ya kufaulu ni ushirikiano wetu. Kwa Mwenyezi Mungu ametujalia tulichopata, dada zetu wametupita kidogo, lakini wote tumefanya kwa usahihi wetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yangu ndo hayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.